Ila kwa mimi nimefanya utafiti na mpaka tunavyozungumza
Naitwa Esther Pondamali Zahabu alimaarufu Mama B, ni mama lishe kwa hapa Geita. Swala la maji kwa kweli, kwa upande wangu, maoni yangu ni kwamba hili swala lingefanyiwa utaratibu au ufumbuzi, kwa sababu maji imeshakuwa changamoto. Mfano, maji yanaweza akatoka muda mwingine amekatika. Najitolea mfano mimi mwenyewe ni mama lishe, inakuwa ni changamoto kwa biashara yangu.
wa maji na kwa kiasi.
Kwa hiyo tungeomba serikali ifanyie kazi, kwa sababu bila maji hamna shughuli yoyote ambayo inaweza kaendelea. Kwa sisi wauza chakula, shughuli zitasimama. Kuna biashara nyingi zinategemea maji. Kwa hiyo maji ni sehemu kubwa ya maisha ya binadamu yaliyomzunguka. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hili swala la maji lifanyiwe utatuzi kwa uharaka zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho ni nyeti na ni kitu muhimu katika mwili wa binadamu. Asanteni sana, naomba serikali ifanyie kazi. Sina mengi zaidi, bali naiomba serikali ifanyie kazi kwa muda mwafaka.
Naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Yoto, ni mwananchi wa Geita. Kuhusu swala tunapozungumzia kuhusu changamoto za maji sisi wana Geita hata hatuelewi tatizo hili linatoka wapi, kwa sababu tunalo ziwa ambalo lipo hapa, lakini huku chini ardhini kuna mfumo wa maji ambao ni mkubwa tu uliotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Lakini cha ajabu, kwa mfano sisi mtaani kwetu, mimi niko mtaa wa Uwanja, mtaa wa Uswazi, maji yanatoka mara moja kwa wiki, yaani yanatoka Jumatatu hadi Jumatatu. Lakini pia maji haya tukiyatazama, ukiyatumia hayafai kunywa kwa sababu maji haya yana chumvi. Sasa tunajaribu kuangalia na kusema haya maji yanatoka wapi? Manake maji ya ziwa ni maji baridi, lakini sisi tunakunywa maji yana nini? Yana chumvi. Yanatoka wapi? Yaani manake inawezekana mamlaka ya maji au GEUWASA labda hawatuweki wazi maji halisi yanakotoka na tatizo ni nini hasa, na kwa nini tupate mgao wenye changamoto kama huu ambavyo jinsi tunausema. Kwa sababu tuna kila tukiwauliza wanatuambia mara kuna mradi wa Senga unajengwa kuleta maji, tuna mradi wa Nungwe ambao ndio umekuwepo miaka yote, lakini bado haijaweza kumudu na kuweza kutukidhi kama jinsi tunavyohitaji. Kiukweli labda tu niendelee kuuliza kwamba tatizo linakuwa liko wapi? Kwa mfano sisi changamoto ambayo tunakutana nayo nyingine, dumu moja la maji lenye lita 20 sisi tunauziwa shilingi 500. Maana yake ili uweze kutosheleza nyumbani mahitaji ya maji kwa siku, labda angalau utumie shilingi 3000. Sasa kiwango cha kawaida kama kila siku tutatumia shilingi 3000, na maana bili yetu ni kama shilingi 90,000 kwa mwezi. Tukija labda na ukija na bili zetu ziko juu, yani hata hatuelewi kwamba tatizo letu ni nini. Kwa kweli changamoto bado ni nyingi, labda mamlaka ya maji wajaribu kidogo kwa makini kututatulia haya matatizo, kwa sababu wapo na wanalipwa mshahara na kazi wanafanya, lakini kazi zao wanazifanyia wapi? Mbona mtandao wa maji hautoshelezi na maji mbona hayatoshi? Maji tunayajua, tunaifahamu, na radha ya maji hiyo ni ya asili, maana yake kuna maji baridi na maji chumvi. Sasa haya ambayo sisi tunakunywa yale yanayotoka kwenye mabomba, haya mabomba yaliyotengenezwa na GEUWASA yana chumvi, ndio tunashindwa kuelewa haya maji yanatoka wapi. Haya maji je, kweli haya ni maji ya ziwa? Kama sio maji ya ziwa, watuambie wanayatoa wapi, ili kusudi tufahamu kwamba haya maji yanatoka sehemu fulani. Basi sisi tunachokihitaji watutibie maji yetu.
Pengine Bwana Ikolongo, utakuwa na ushahidi kwamba maji yana chumvi.
Ninazungumza kitu ambacho ni serious. Kama ukitaka ushahidi nitayaleta.
Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mungu kwa siku nyingine ya leo. Mimi naitwa Engineer Frank Changawa, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi Geita. Sisi kama Mamlaka ya Maji Geita tuna hudumu sasa hivi maeneo mbalimbali katika mkoa huu wa Geita, ikiwemo baadhi ya maeneo ya Chato, ikiwemo maeneo ya Buseresere, maeneo ya Katoro kwa maana Geita, Geita mjini yenyewe, kuna maeneo ya Mbogwe na baadhi ya maeneo ya vijijini yakiwemo huko vijiji vya Chankorongo, Chikobe, Chigunga na maeneo kama hayo. Ya hali ya huduma ya maji tukianzia kwa eneo la mji wa Geita, kwa sasa bado tuko 75% kwa maana maji yanapatikana, lakini kuna baadhi ya maeneo maji yanapatikana kwa mgao na kuna maeneo maji yanapatikana kwa wakati wote kwa sababu tu ya nature ya vyanzo vyetu na miundombinu ya maji ilivyojengwa. Kwa sasa sisi kama Mamlaka ya Maji tuna miradi midogo midogo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaimarika Kwa wakati huu ambapo serikali bado ipo katika hatua mbalimbali za kukamilisha mradi mkubwa wa maji kuhakikisha huduma ya maji inaimarika kwa 100% kama inavyotutaka ilani ya chama, at least kufikia 95% kufikia 2025. Kwa mji wa Geita sasa hivi shughuli za kiuchumi zimekuwa kwa kasi na zinaongezeka kwa kasi, mkiona majengo yanajengwa, nyumba za kisasa. Kwa hiyo miradi hii mingi ilidesainiwa mwaka 2013 kwa sababu pia Geita ikaja kuwa mkoa 2012. Kwa maana hiyo bado ni mkoa mpya. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi maana yake zinakuwa, lakini wafanyakazi wanaendelea kuongezeka kutokana na majengo ya kisasa na ya serikali yanajengwa yanaongezeka, it means kwamba yanahitaji watu. Kwa hiyo hata makadirio yaliyofanyika kwa kipindi hicho yameshazidiwa na ukuaji wa Geita kwa population ni wa kasi sana. Kwa maana miradi hii mingine ilidesainiwa kwa ajili ya kuhudumia watu 200,000, lakini sasa hivi tunaongelea zaidi ya watu 360,000 kwa mji wa Geita peke yake. Lakini pia kuna nyumba zimejengwa usawa wa matenki yetu ambayo wanahudumia maji, na mengine nyumba nyingine zimeenda juu sana. Kwa maana hiyo nyumba zilikuwa nyingi chini. Kwa hiyo inapelekea tufanye mgao wa maji, kwa maana kwamba watu wote hao wapate maji, tuyafunge yawafikie watu wote. Tukifungua maji kawaida yataenda baadhi kwa wateja ambao wako mabondeni, lakini wa milimani hawatapata huduma ya maji. Lakini kinginecho tunachokiongelea hapa, chujio letu ambalo linatibu maji yawe safi na salama, ambayo ndio kubwa kabisa linalotumika hapa kwa sasa hivi, linazalisha lita 200,000 kwa saa, lakini mahitaji zaidi ya 500,000 kwa saa. Kwa hiyo tunaona kwamba chujio la kuhakikisha maji yawe safi na salama lina bado limezidiwa. Tukawa na mradi hapa kupitia kampuni ya Jipco kwa kutanua chujio letu, mradi wa zaidi ya bilioni 1.1. Mradi umefika karibia 95%. Tulishaanza majaribio. Kuna vitu vidogo sana vya electromechanical works ambavyo vinaendelea, ikiwemo ufungaji wa pampu na mabomba ambayo yanasababisha yale maji yatibiwe vizuri. Kwa hiyo kazi hiyo tunatarajia 10 mwanzoni maji yataongezeka, kwa maana tutaenda kuzalisha lita 350,000 kwa saa, ambayo itapelekea kwa siku tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 7 kwa siku, wakati mahitaji tu tukiachana na visima ambavyo havizalishi sana, mahitaji zaidi ya milioni 22. Kwa hiyo unaona hata tukifika lita milioni 8 9 kwa wakati huu bado tutakuwa na mgao wa maji, lakini itapungua kidogo tofauti na hali iliyopo sasa.